Profesa Wajackoyah hajawahi onja bangi hata siku moja. Profesa Wajackoyah hali nyama.
Shinyusa amalwa, I don't drink alcohol, I don't eat meat, I don't eat fish, and I also don't smoke.
Mimi ni prophet na lazima nitetee, si mwanadamu, taifa la Kenya. Ndoto za Wajackoyah ilitoka. Tuna mimea mingine tusitumie, tusivute bangi, tusivute bangi siku hiyo ya
Hello, hello mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV Kenya, basi mambo ni haya ambapo mchungaji Ezekiel Odero anamtetea Wajackoyah ya kwamba Wajackoyah hanyi ama havuti sigara,
Si watu wa Kenya wengi wanafikiria Profesa Wajackoyah ni bangi, si ndio? Can I tell you something? Profesa Wajackoyah ako na degrees zinaelekea 16. Profesa Wajackoyah hajawahi vuta sigara. Profesa Wajackoyah hajawahi onja bangi hata siku moja. Profesa Wajackoyah hali nyama.
Lakini wakati huo ulikuwa wakati wa kampeni. Basi mtumishi wa Mungu pia Nabii Asheri alisema kwamba manifesto za Wajackoyah hazikumpendeza, maana manifesto zake zilikuwa za kupanda bangi na pia kufuga nyoka na pia kuweka wale fisi na pia kutumia sehemu za fisi ambazo zinaweza uzwa ili kuleta pesa, lakini mtumishi wa Mungu alikataa.
Ndoto za Wajackoyah ilitoka. Nataka kuambia ukweli wa Mungu, kuna kiongozi ambaye akipewa kuwa rais hautakuwa na mavazi, utakuwa mnyama. Nyoka ni adui wa wanadamu. Ukitaka kujua kuna ndoto zingine ni za kishetani, usikilize ndoto za watu. Sidhani kama kuna wengine ulala na kuota Mungu, lakini usivute bangi. Hakuna mtu ataku
Lakini hii vitu vinakinzana, kwa maana Pastor Ezekiel anasema kwamba Wajackoyah ni mtu mzuri na watu walikataa package yake, kwani Wajackoyah ni mtu ambaye hali nyama, havuti sigara, havuti bangi, ni mtu mzuri. Wangechukua hiyo package ya Wajackoyah, basi Kenya ingekuwa mbele.
Na huyo mtu ni mtu wa Mungu. Pastor, kwa nini Profesa Wajackoyah aliongea kuhusu bangi? Nisubiri kesho nitakwambia. He is a really genuine professor ambaye hali red meat kama wewe. And that man haonji na hajawahi onja bangi na hajawahi vuta sigara hata siku ngapi. Na huyo mtu ni msomi sana na mwenye akili sana. I'm telling you the truth, nimewahi keti na yeye. Huyo mtu amesomea hata haki ya maiti. Does a dead man have a right? And who is a real dead man? Amesoma sana, hajavuta sigara, hajui shishi, shashi, bangi, pombe, hajui pombe ni nini, na hali nyama, kuku labda na samaki. Nafikiria ni mtu ambaye anaishi maisha masafi kukuliko wewe, lakini wewe unajua yule mtu wa bangi, si ndio? Yes. So the way he presented himself, you rejected him, si ndio? There are people who are really genuine but wrong packaging, and there are people who are very fake and they have a different packaging. So packaging inasababisha unachukua kitu ambacho hakina kitu.
Lakini Nabii Asheri anasema kwamba Wajackoyah hayuko sawa, kwa maana anatumia hata vile vitu ambavyo vilikataliwa kwa Biblia. Hata Mungu alikataa, kwa maana nyoka alikataliwa na ndiye nyoka chanzo cha mwanadamu kwanza kuteseka baada ya kumdanganya yule ambaye ni Adam, baada ya kujipata ya kwamba amekula lile tunda ambalo Mungu alikuwa amekataza.
Naomba Viongozi wetu, kuna wengine ambao ni kwa upande wangu ninaona ni Mungu anajaribu nchi yenu na kuchagua watu wale wangapi wanaweza support huyu na wangapi wanaweza support huyu. Viongozi wanaotaka kuwania urais wasi mislead Kenyans, wasituongoze kwa njia na mawazo ya kishetani. Usikilize ndoto za watu. Sidhani kama kuna wengine ulala na kuota Mungu. Hatuwezi fuga nyoka. Hebu angalia dunia ikiwa Kenya, mkiwa kila mahali na nyoka itafanana. Nilienda kwingine, kama unaenda Garissa sehemu fulani, nikaona mawe mawe mawe, wakaniambia kuna nyoka kubwa sana mpaka zingine zinapaa kwa hiyo mawe. Mungu alifanya kule, amefanya hiyo area haionangi hata mvua, kwa sababu ile joka imejificha. Tusikaribishe roho ya ibilisi kwa nchi yetu, tusiruhusu. Na mimi nasema hatuwezi ruhusu. How can you force a person ama mwanadamu afuge kitu chenye hata Mungu mwenyewe amesema hautakaa nacho, chenye kimesababisha tukapata dhambi na tukapata mauti? Unaambiwa utafuga kwa sababu ya pesa. Biblia inasema heri uingie katika ufalme wa mbinguni ukiwa bila kuliko navyo na uende jehanamu. Kuna ndoto zingine nimesikiliza hazifai kwa nchi yetu.
Basi kuna ushauri wa wachungaji tofauti tofauti. Basi hapa tujui ni nani ambaye anashauri watu kwa njia ifaayo. Huyu Wajackoyah anaungwa mkono na Ezekiel, na basi Asheri anapinga hoja hiyo, ambapo hawezi akakubali nyoka kufugwa na hawezi akakubali mimea kama bangi ambayo inaweza haribu vijana duniani kuweza kupandwa. Basi wacha alama yako ya comment hapo chini ili tuweze tukajue ni kipi ama ni yupi ambaye anaongea kitu ambacho kinaweza saidia Mkenya. Je, bangi na nyoka wafugwe ili tuzidi kupokea zile ambazo zinahitajika, ama vitu kama hivi visikae hapa ama visikae na mwanadamu? Basi unaweza weka alama yako ya comment hapo chini na ukumbuke kuweka alama ya subscription.